Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Licha ya serikali kusema kwamba uwanja wa wazi wa Panga ambao hutumika kwa michezo mbalimbali na mikutano ya wananchi wa kata ya Wazo kwamba haitajengwa shule, zoezi hilo la kufukia misingi iliyochimbwa katika uwanja huo uliopo mkoani Dar es Salaam bado halijafanyika mpaka sasa. Kwa sasa watoto wamekuwa wakicheza kwenye misingi na kuhatarisha usalama wao, ambapo mpaka sasa mtoto mmoja anasemekana kuvunjika mkono.
Uwanja huu ulishapewa onyo usiendelee ujenzi, na pia waziri wa michezo alishasema kwamba uwanja ufikiwe, lakini mpaka leo ishapita siku kama mwezi hivi nahisi, mpaka sasa hivi uwanja haujafikiwa, na siku zilizotoka zilikuwa siku 3 tu. Mpaka sasa hivi wananchi hatuelewi, wamekaa kimya tu, hatujui nini hatima ya huu uwanja.
Hata zile ala nne za mama ameshindwa kuzitumia kuhusu huu uwanja. Kama wao wameambiwa wafikie, kwa nini wasiufikie? Kwa nini wanaendelea kung'ang'ania kuacha pako hivi? Kama wenyewe wanadaiana, walipane wenyewe huko.
Isitoshe, hapa hakuna uzio, usalama mdogo, watoto wanacheza. Kama mlipita waandishi wa habari kuangalia humu, watoto wanacheza humu, wanazunguka na hawana sehemu ya kucheza zaidi ya hapa.
Hapa hili eneo hili walivyolichimba hivi, watoto wetu wanaumia kwa ajili ya hili eneo. Wanalukaluka, hiki kifusi kimekuwa kirefu mno, na hili shimo ni refu. Watoto wanadumbukia. Watoto wakitoka shule ina maana wanapita hapa na wanamopita ni humu. Yaani wamegeuza sasa ndo ngazi hapa, ndo imekuwa daraja, wanaruka. Wengine wameshavunjika. Wengine ndio sasa ina maana tumebaki sasa kwa dakadaka tu watoto wetu.
Tuendelee na Kurasa. Licha ya serikali kutoa mwongozo kwa wanafunzi wanaokatisha masomo kutokana na ujauzito kurudi darasani mara tu wanapojifungua ili kuendelea na masomo, baadhi ya wanafunzi wameiomba serikali kuwasaidia mitaji ili waweze kujiajiri. Wamesema hayo baada ya kumaliza mafunzo ya ufundi nguo katika chuo kimoja wilayani Magu mkoani Mwanza.
Nilipata mimba nikiwa form 3 ambapo ilinipelekea kutoendeleza masomo yangu na kukatisha ndoto zangu. Baada ya pale, maisha niliyopata ni maisha magumu kidogo, hasa kwa wazazi. Hawakuweza kunielewa kwa sababu walitumia vitu vingi kwa ajili ya shule, lakini sikuweza kumaliza. Baada ya kuja pale, vitu vingi nimevipata ambavyo vitaweza kuniinua kimaisha. Kwanza kama ushonaji nitaweza kujiajiri mwenyewe, ujasiriamali vitu vingi nimevijua ambavyo vitanipelekea kujiajiri mwenyewe, pia kujitegemea mwenyewe kimaisha.
Nimeweza kujifunza cherehani, sasa hivi na uwezo wa kushona, lakini nimejifunza ujasiriamali mbalimbali. Nimeweza kutengeneza sabuni, nimeweza kujifunza ujasiriamali wa batiki, kujifunza ujasiriamali ya kupika vyakula mbalimbali, kwa mfano biskuti, keki.
Fanyika ni kitu kikubwa sana na kina mchango mkubwa kwa jamii, kwa sababu kinawatengenezea ajira, wanatengeneza vitu mbalimbali ambavyo wanajipatia fedha. Kwa hiyo hivyo, kama kuna wadau wengine au serikali inaweza kukiendeleza na kuwasapoti ili waweze kuwasaidia, kwa sababu tunajua mabinti ni wengi na wanaohitaji msaada kama huo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Katika majira ya jioni, hali ya upatikanaji wa usafiri wa umma katika maeneo mengi ya mkoani Dar es Salaam imekuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu wasafiri wengi ndio wanarudi kutoka katika maeneo ya katikati ya mji. Changamoto hiyo ya usafiri inatajwa kusababisha na foleni kubwa ya barabarani kutokana na ujenzi wa barabara unaoendelea katika baadhi ya barabara.
Magari yapo mengi tu, ila changamoto hapo na ujenzi huu, unaona wa Mwenge Mwenge huu, kuanzia pale Kawe pale Superstar hadi Mataa pale roundabout, kidogo magari yanachelewa chelewa hapo, ndio maana humu ndani kidogo inakuwa usafiri mgumu.
Kwa sababu changamoto ambayo tunakutana nao usiku, abiria wanakuwa wengi kwa sababu wanataka kazini, si ndio? Yaani changamoto inakuwa asubuhi na jioni, kwa sababu abiria wengi wanakuwa kazini, afu na magari pia yanajaza sana.
Jua gari we, chukulia ndio utajua gari. Mimi gari yangu inaishafika saa mpaka saa 3 gari yangu iwe tayari ipo ndani ya gari, ndani ya geti. Saa 3 au saa 4 iwe ndani ya geti. Umeingia ndani saa labda saa 2. Kuna abiria imejaa kibao. Hiyo saa 2 utoke hapo uende Bunju urudi, au uende Mbezi urudi. Uende labda gari yako nabaki wapi, wewe nabaki Chamazi, nabaki Gongo la Mboto, sio Viwege huko. Mpaka ufike Viwege. Kwa muda lazima utakuwa umefeli.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu Jumatatu ya leo.
Tafadhali usikose kufuatilia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Samson Charles nikikutakia mwanzo mwema wa wiki. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kupitia hapa East Africa TV.